Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza pia kuzungumzia bwana hii video ya Zari Boss Lady bwana akiwa na huyu jamaa wake walikuwa hapa club siku ya jana wakienjoy wakifurahia na nini. Na siku ya jana pia nikaweza kuwaletea video bwana ambayo Zari Boss Lady pamoja na huyo mpenzi wake walikuwa chumbani wanabebana bebana. Shepu lile la Zari Boss Lady huyu jamaa kalishika. Watu walitoa boko sana, lakini ndo hivyo. Zari Boss Lady anasema I'm living my life, naishi maisha yangu ninayotaka mimi na sio mnayotaka nyie mashabiki. Kwa hiyo mashabiki mumkome, na akaweza kuwachamba kwelikweli siku ya jana kuwa kama haumpendi basi mwani follow. Sasa Juma Lokole bwana ni moja kati ya watu ambao wanayapenda haya mahusiano ya Zari Boss Lady pamoja na huyu mwamba wake, na manake ujumbe hata wa jana pia kwamba kama wewe unipendi basi ni unfollow, manake Juma Lokole haumuhusu kwa sababu yeye anawapenda. Sasa bwana amekuja hapa Juma Lokole na kuposti hiyo video ambayo inamuonesha Zari Boss Lady akiwa na huyo jamaa wake. Alafu hapa anakuja na kusema kwamba Zari anakula shushu bwana, Zari anakula shushu bwana, acheni wivu wa pumbavu nyie, acheni wivu wa pumbavu nyie. Yakaja pia akasema kwamba I wanna be this lady, love is a beautiful thing, enjoy mama T, kupendwa ni raha. Kwa sababu kwamba nawahurumia sana wale watoto wake wakubwa, watakuwa wanaona aibu sana mama yao anavyochezewa hadharani. Kwa sababu kwamba yani angeiga nyayo za Salome Furniture, anakula bata wala huoni mwanaume pembeni yake. Lile ndo bata la kisomi na la kistaarabu. Yakaja akasema ingelikuwa Diamond Platnumz ndo anamshikashika hivyo mungeshangilia kweli, lakini kwa vile ni mtu mwingine mnasema anachezewa. Kwa sababu kwamba Juma posti na wewe chibaba wako basi, au ni Hamisi eti Hamisi manager. Kwa sababu kwamba katika wanawake wanaokula raha barani Afrika ni Zari Boss Lady. Zari Boss Lady ni miongoni mwao. Anasema na hajali wala nini. Kwa sababu kwamba shida maisha yenyewe mafupi na hatuishi mara mbili, pesa tu ndio mchawi. Kwa sababu kwamba tupo biza na chimama na chibaba ndo habari ya mjini. Huyu akaja akasema kwamba if there was magic to reverse life and to be young again, Zari Boss Lady angekuwa tayari kununua hata kwa bilioni 1. Anasema kwamba ndo kila wish ya kila binadamu kuendelea kuwa kijana daima, lakini ndo hivyo maisha hayarudi nyuma. Kwa sasa kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, kimya huko aliko anaumia sana. Yani Diamond Platnumz kimya, anasema hajaenda bado India kupunguzwa lile domo lake, maana anatisha kama nguruwe poli. Huyu ni shabiki sijui wa Zari Boss Lady. Akaja pia akasema, je, Juma Lokole wewe sijui maana gani? Kwa sasa kwamba Chibu anawakana wanaye kwa mwanamke huyu kama kwa mwanamke kama huyu kweli? Kwamba Diamond Platnumz anawakana wanaye kwa mwanamke kama huyu kweli? Kwa sababu Diamond Platnumz aliweza kuulizwa na Tiffah kuwa eti baba, tunasikia una mwanamke mwingine na watoto pia wengine, lakini Diamond Platnumz akaanza kusema kuwa yeye bwana hana mwanamke mwingine na wala hana mtoto mwingine. Nadhani kwa wale ambao hatujasikiliza jamani, hayo maelezo ya Diamond tusikilize hapo.
Am I the only one who loves sleeping in baggy ass t-shirts? I love lingerie, but I cannot do that like on a sexy something something night, like occasional. I cannot be like, I'm telling you, I'm the realest girl here. I'm not going to be wearing lingerie for my man like every Friday. I want to throw his big t-shirts on, and that's what I call sexy.
Anyway, guys, I'm gonna take you to a beautiful place. I don't even know it's in Uganda. Like, this place is amazing. According to my boyfriend, according to him, he showed me pictures, but it looks like it's out of this world, like a mini paradise. And it's in Uganda. I'm like, what? You kidding me? Like, right here. So we're gonna go check it out today. Stay right here. Don't ask me for the rest of the footage about last night. Guess what? It went missing, if you know what I mean. If you know, you know. So stick around. Let me get ready and we start this journey today. Well, some of you know I'm a very chill person, you know, like I'm very chilled until someone presses the button. I'm always chilled. And some of you who've been here longer, you actually know, like, I'm good vibes. Until somebody presses the button, then I need to air some things out and just clear them. Sometimes I'm like, you know, let me just get in my DMs and check what are people writing or the comments. And sometimes you find these very nasty comments. If my content annoys you and it really takes the peace out of your life, why are you even following? Why are you here following, leaving very nasty comments? Let me tell you something. I don't even take shit from people that I know in real life. I'm not going to do that on the internet. I quickly add you to my prisoners list. Do you know where that is? The prisoners list is my block list. I fucking block. And let me tell you something, because the list is long, even when you come to my Instagram, oh, sorry, and block me, I won't remember you. I just won't remember you. So if you don't like my content, just don't follow. I block. Darlings, you are not forced to watch people's content, okay? I don't understand why you would inflict so much pain on yourself. Like, you don't like a person, but you just wake up to say, oh, what did she post now? What is she up to now? What did she do now? What did she eat? What did she wear? What does her hair and makeup look like? But you don't like the person. Bitch, you're a fan. You are obsessed fan, confused admirer. You just don't want to accept it. You can't be, and let me tell you something about haters, right? They are the first people to check your shit when you post it. They are the first ones because they want to keep up. A fan is a fan. They just love you. Even if you posted naked, even if you came here wearing rice. Ah, that's my Zari. I just love her. Fans, I love them. Haters.
Am I the only one who loves sleeping in baggy ass t-shirts? I love lingerie, but I cannot do that like on a sexy something something night, you know, like occasional. I cannot be like, I'm telling you, I'm the realest girl here. I'm not going to be wearing lingerie for my man like every I want to throw his big t-shirts on, and that's what I call sexy. Anyway, guys, I'm gonna take you to a beautiful place. I don't even know it's in Uganda. Like, this place is amazing. According to my boyfriend, according to him, he showed me pictures, but it looks like it's out of this world, like a mini paradise. And it's in Uganda. I'm like, what? You kidding me? Like, right here. So we're gonna go check it out today. Stay right here.